Naam, karibu kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Mie ni Ahmed Darwesh. Serikali imetoa tahadhari ya usafiri kwa Wakenya wanaopanga kutumia uwanja wa ndege wa Heathrow jijini London. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Mambo ya Nje imetangaza kwamba kuna tishio la shambulizi la kigaidi katika uwanja huo. Wakenya wote sasa wameombwa kutumia mataifa mbadala kama vile Doha, Abu Dhabi, Dubai, Amsterdam na Addis Ababa ili kuepuka athari za tishio hilo. Kwa mujibu wa taarifa za kijasusi ni kwamba kundi la kigaidi la Al-Qaeda katika mataifa ya Yemen na Syria liko mbioni kutengeneza mabomu ambayo yanakusudiwa kuangusha ndege ya nchi ya Uingereza, na nchi ya Uingereza ndiyo iko katika hatari ya kuathirika zaidi. Tutaendelea basi kukuletea mengi zaidi kuhusu tahadhari hiyo. Naam, kwenye taarifa tanzia ni kwamba msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20 amefariki katika hali ya kutatanisha huko Juja. Msichana huyo kwa jina Faith Awori alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Inasemekana kwamba wakati wa kifo chake alikuwa na mpenzi wake, lakini haijabainika nini haswa kilichosababisha kifo chake. Nicholas Wambua alitembelea eneo la tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hii ndiyo picha mwenda zake Faith Awori akionekana mwenye wingi wa bashasha, picha ambayo ni ukumbusho wa pekee alionao James John, swahiba na jirani ya marehemu. Taarifa kuhusu kifo cha Faith zilitangazwa jana na kuacha marafiki na majirani kwa mshangao mkubwa.
Kijana mwenye ni boyfriend wa huyo msichana alikuja akafungua mlango, ndio akasema kuna moto, akaenda kuita caretaker. Caretaker akatubishia milango tusaidiane kuzima moto.
Kifo chake kingali kitendawili, kwani hakuna anayejua iliyojiri ila tu kumbukumbu za moshi uliofuka kutoka kwa chumba chake hapa Alfa mtaa wa Muchata, Juja. Msimamizi wa jengo hili Stephen Mungai aliamshwa asubuhi ya saa 7 na mpenzi wake Faith anayetambulika kwa jina Marcel kusaidia kuzima moto ambao alisema ulikuwa umezuka kutoka chumba cha Faith. Alipoulizwa iwapo palikuwa na mtu ndani ya chumba hicho,
Huyo kijana akiuliza kaa kuna mtu, alikuwa anasema ajui. Sa after some time ya kustruggle kuzima moto, ndio watu walinotice kuna mtu ndani. Msichana mwenyewe alikuwa kwa kitanda kama amelala, but ilikuwa imechomeka, saa hizo mbao zilikuwa zimeingiana ndani.
bado hatujathibitisha madai ya wakazi wa mtaa huu kwamba Marcel alionekana katika eneo hilo muda kabla moto huo kutokea. Faith ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 pamoja na mpenzi wake alidaiwa kumtembelea mara kwa mara, walikuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
Yeye alikuwa anatoka anakuja, but saa mtu unajua, mtu kama mimi wanga nalala saa, but nikawa alikuwa tu bado anakuja analala sometimes. Most of the times alikuwa anakuja analala. Kijana, nyumba ilikuwa ya msichana.
Kitendawili cha kifo chake bado hakijataguliwa, huku maswali si haba yakiibuka. Aidha, juhudi zetu za kuzungumza na mkuu wa polisi katika kituo cha polisi cha Ruiru Isaac Thuranira ziliramba mchanga alipotueleza kuwa hangeweza kuzungumza swala hilo hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Tumearifiwa kuwa polisi wanazo jumbe za vitisho alizokuwa akitumiwa marehemu. Iwapo polisi watafuata fununu tofauti kuhusiana na kifo cha Vicky, huenda ikawa ni kazi nyingi, lakini sasa wanangoja upasuaji ili kubaini kifo chake kilitokana na nini. Nicholas Wambua, KTN Juja.
Naam, tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba polisi mjini humo wanachunguza mauaji ya mfanyabiashara mashuhuri aliyepigwa risasi katika eneo la Changamwe mjini humo. Shahid Bat ambaye ni mmiliki wa mabasi ya Modern Coast alimiminiwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa akielekea uwanja wa ndege wa Moi usiku wa hapo jana.
Shahid Bat alikuwa akielekea uwanja wa ndege wa Moi kutoka kwenye afisi yake eneo la Mwembe Tayari alipovamiwa na watu wasiojulikana na gari lake kumiminiwa risasi 30 zilizomlenga kichwani. Kulingana na wakazi wa Changamwe, mashambulizi yaliendelea kwa muda kuanzia mwendo wa saa 1:30 usiku.
Marehemu alikuwa ameenda airport kuleta mtoto wake. So kufika hapa tumeambiwa iko mtu wa pikipiki alikuwa anaomba nafasi ndio aingie pande ile ya barabara. Ndipo iko gari ambaye ni nyeusi, walisema ni nyeusi kwa sababu ilikuwa ni usiku. Ilitokea na majambazi wakatoka wakapiga marehemu.
Wavamizi hao walitoroka kwa kutumia gari dogo la rangi ya samawati kulingana na ripoti za polisi. Kufikia sasa hakuna aliyetiwa nguvuni kufuatia mauaji hayo ya Shahid ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Modern Coast. Japo polisi wanasema wameanzisha uchunguzi.
Now and every day there are incidents more than 1 to 10 insecurity, killed people, robbing people, and we don't get any apprehended of these people.
Polisi wamefutilia mbali hofu kuwa kituo cha polisi cha Changamwe kilikuwa kimevamiwa hapo jana usiku kama ilivyosemekana awali. Hata hivyo, mtoto mmoja umri wa miaka 4 anauguza majeraha mabaya mguuni baada ya kupigwa risasi kimakosa wakati wa shambulizi hilo. Mwanamume mmoja pia anauguza majeraha ya risasi mguuni. Mwaka jana Bata alifikishwa mahakamani kwa madai ya uchochezi na ufadhili wa vijana kuzua fujo. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo hali ya usalama mjini Mombasa inaonekana kudorora. Ni wiki jana tu ambapo kamishna wa kaunti hiyo Nelson Marwa alidokeza kuwa serikali inawachunguza watu wanaoshukiwa kuchochea ghasia na ukosefu wa usalama. Agnes Penda, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hizo za tanzia, tuelekee kwenye kisa cha kustajabisha kilichotokea Kitengela mapema hii leo, ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa makamu aliadhibiwa na umati uliojawa na hasira baada ya kufumaniwa akimwekea mwanamume mmoja dawa ya kulewesha kwenye mvinyo wake. Kulingana na wakazi walioshuhudia kizaazaa hicho, walisema kwamba hii haikuwa mara ya kwanza kwa mwanamke huyo ambaye anadaiwa kufanya biashara ukahaba katika mtaa wa Kitengela kuweza kujihusisha na mambo kama hayo. Francis Mtalaki ametuandalia ripoti hiyo kwa kina.
Ndicho kichapo cha mbwa alichopokea mwanamke huyu anayedaiwa kuwa kahaba katika mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya kumwekea dawa kwenye mvinyo jamaa mmoja aliyefika hapa kuponda raha. 40 yake ikifika mapema hii leo, kwani inadaiwa kuwa sio mara ya kwanza kwa mwanamke huyu kufanya kitendo kama hiki.
Watu wengi wanaibiwa pesa hapa, kutuwekea mchele hapa, tunakuja hapa na mapesa zetu tunaibiwa huku ndani. Hata mimi sijaitajirika juu hapa naibiwanga.
Dawa hizi ndizo zinasemekana kutumika katika kutekeleza maovu hayo, lakini jamaa huyo alinusurika kunywa pombe hiyo iliyokuwa na dawa baada ya kujulishwa kuhusu njama aliyokuwa amepangiwa na mwanamke huyo na jamaa mmoja aliyekuwa akiburudika katika mkahawa huu. Japo mwanamke huyu alilaumiwa kwa kitendo hicho, maoni tofauti yaliibuka kuhusu uaminifu katika ndoa.
Dawa hata wao wana tabia mbaya. Unaacha bibi yako hata chumvi hujampelekea, hata hujambaia chakula, unaenda kuburudika na maraya hapo. Hata wale wanaume wanawekewa dawa, wacha wawekewe mwenye atawekewa.
Huku hatutaki tabia kama hiyo. Tunakuja tuko kwa starehe zetu, kwa raha zetu, mbona tukuje tuibiwe?
Hiyo mwanaume pia yeye ako na bibi yake nyumbani. Tunaelewa? Hata kama ako na bibi yake nyumbani, amepatikanaje hapa? Kwa hivyo na saa 5 ya asubuhi, kama ni mlevi akunywe peke yake, kama ni amewekewa dawa pia yawekwe ndani. Hiyo ndio justice.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kitengela walilazimika kuingilia kati na kumnusuru mwanamke huyu, na kwa sasa wanamzuilia kwa uchunguzi zaidi. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Naam, ni masaibu hayo ya wenye kutaka kuchovya chovya. Lakini kando na hayo, wenyeji kutoka kijiji cha Baragoi, kaunti ya Narok, wana ujuzi na umuhimu wa mafuta ya uume wa kondoo. Mafuta hayo hupatikana wakati wa sherehe za kupasha tohara, ndoa na hata wakati wa Krismasi, kwani katika misimu hii wanyama kama vile kondoo huchinjwa kwa kiasi kikubwa, huku wengi basi wasijue faida za mnyama huyo. Eletha Ogoti anatuarifu zaidi.
Wakati wa sherehe hasa za Wamasai, kawaida haikosekani mifugo kama vile mbuzi, ng'ombe au kondoo. Kulingana na mila na desturi zao, sherehe haiwezi kukamilika bila nyama, na wakati wa kuchinja wao pia hufuata taratibu za kitamaduni.
Huwa tukichinja kondoo wakati tuko na wageni ama saa ile mama amejifungua, tunachinja na kutoa ile mafuta ya mkia na kivua na sehemu za kiume.
Baada ya kuchinja, wanatumia matawi kuitandaza nyama kwenye ngozi yake, huku sehemu mbalimbali za nyama zikitolewa kwa matumizi tofauti. Hawatumii mafuta ya kawaida, bali wanatumia mafuta ya mnyama waliyemchinja wakati wa mapishi, na hapa wanachanganya mafuta hayo na kitunguu.
Tunatoanga hiyo mafuta, alafu tunakatakata. Baada ya kukatakata tunaweka kwa sufuria, tunaweka maji, alafu ikimaliza ile maji tunageuza akuwe mafuta, tunaweka kwa ndoo.
Mafuta ambayo huwa muhimu zaidi ni mafuta ya korodani za kondoo. Wanasema mafuta hayo huwa muhimu sana kwa binadamu. Yakishayeyushwa huwa yanachanganywa na damu, maziwa na dawa za kienyeji, kisha hupatiwa mama ambaye amejifungua, watoto na hata wagonjwa.
Hii ni sehemu ya kiume ya kondoo. Huwa tunatoanga kukaangia mama saa ile amejifungua, na hiyo mafuta tunatoa tunachanganya na dawa ya kienyeji ambayo huwa tunaita osokonoi. Tena inasaidia mama kufagia kwa tumbo. Saa ile tumeshapea, tunapea kikombe kubwa, tena inakaa kwa masaa 3 kwa alafu aanze kukula chakula ingine.
Wamorani wanapokuwa mafunzoni pia hupenda kula korodani za kondoo, wakiamini kuwa zinaongeza nguvu za kiume.
Saa ile wanachinja kondoo, hii ndio ya kwanza kutoa kuchoma, juu huwa unasaidia hata sehemu ya kiume.
Tamu. Uume wa kondoo. Tamu sana. Mafuta haya huwa yanahifadhiwa na kutumiwa kwa muda mrefu. Baada ya mafuta haya kutengenezwa kwa njia spesheli, huwa yanapatiwa kina mama ambao wamejifungua kama njia ya kuosha tumbo. Ogoti Elitha, KTN, Masai Mara.
Naam, siongezi kauli yangu ya mafuta na faida zake yameshasemwa, lakini kwa sasa tuchukue mapumziko, nitarudi na taarifa nyinginezo, usiende mbali.
Lisilokuja asubuhi huja jioni. Maana ya msemo huu ni kuwa jambo ambalo halijatokea huenda likatokea wakati wowote, mradi tuwe na subra na imani.
Ili waamini. So ni vigumu sana mtu kuniamini mimi nikisema kitu. Sema wewe uko serious.
Sasa tuje katika ulimwengu wa kuigiza ama michezo ya kuigiza ama sarakasi kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Zile comedy zenu wewe umeandikiwa ama nyingine mna rehearse pale pale na zinatiririka tu moja kwa moja?
Okay, kuna moja wajani mbili, kuna Hapa Kule News na Real Househelps. Real Househelps ni scripted. So hiyo wapatiwa script, unashika alafu mna rehearse. But sasa ikikuja ni Hapa Kule, kuna zile ambazo ni scripted, lakini kwa sana huwa najiandikia. Zile wana clip zangu kwa sana huwa najiandikia. Lakini ikibidi ndio waandishi wenzangu wanaingia, alafu tunaandika, alafu tunachapa kazi.
Sasa tuje hapo kwenye clips zako.
Naam.
Unajua kwa mtu ambaye labda ni mara ya kwanza kukuona katika televisheni ya kitaifa kama hivi, angesema huyu Njugush ni msanii, lakini msanii wa aina gani?
Naam, naam.
Labda unipatie tu line ya baadhi ya zile comedy zako ambazo zinakuwa ni zile ambazo unajitungia tu mwenyewe.
Okay. Kuna moja ambayo nilikuwa nimefanya ambayo ni ya mambo ya ndovu, pembe ya ndovu. Haya. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri tuambiane ukweli. Hatuwezi kuokoa pembe zetu. Wakati kila siku tunapika unga za pembe na ndovu, hatuwezi. Ni vizuri tuangalie maneno. Halafu kila siku watu huko wananunua, mnaingia taski, mnaingia taski kununua nini? Na ni mchana farigishi watu wananunua taski, alafu mniambie pembe za sasa hii tunaongea hadi Hassan Joho anafaa kuwa ndani. Pembe zinakaribisha watu Mombasa, watu wanaenda kupigiwa simu kwa pembe. Tafadhali. Kama hivyo.
Mbali nikuulize, mbali na katika uigizaji, unajua kuna wakati unakuwa unachukua majukumu ama unachukua different roles za sehemu mbali mbali.
No. False, yeah. Yeah.
Kwa mtazamo wako unaweza kuiga sauti ngapi? Unaweza kuigiza nafasi ngapi?
Kwa sasa ile sana ni ya jamaa ametoka Ocha, ndio ya Njugush nimeweza kufanya. Ile ya pili jamaa katoka Coast, sababu unajua sisi tutoka Coast, jamaa enda kule Coast, mimi ndo kufika. Lakini ukichunguza jamaa ni Jowona Hassan bin Kang'ethe. Yeah, so kwa sasa nimeweza hiyo ya Ya ki Central Province, hiyo ambayo ni Njugush. Alafu nimeweza hiyo na pia Kijamaika. Pia Kijamaika nachapa sana.
Hebu jamaa kanrambishe kidogo tu basi.
Basi nasema when I this at me afikum, when I the KTN Leo man, me fi chilling with the one and only Darwesh Ahmed. I don't know want to see man. Yeah.
Njugush, ningetaka sana kuendelea lakini mwelekezi wangu asema uliniambia muda umefanya nini?
Isa. Watu pa visogo, lakini nyinyi kila siku mnapatiwa visogo na visogo hakuna. Nilikuwa nishafika huko. Lakini na noma.
Kumalizia Njambi.
Yeah.
Vipi kumuhusu muna anything?
Jambi, kusema kweli Jambi ni kikazi. Lakini nina familia. Ni vizuri niseme hivi, maanake watu wananiuliza wasichana, hey, Njuguna inakuwa vipi? Lakini vizuri niseme kwamba nina familia. Na ni jambo ngumu, maanake mimi ni kijana mdogo. Nina familia ambayo ni babangu na mamangu na ndugu yangu. So, si unaona Jambi hakuna space yake.
Njugush, nashukuru sana kwa muda wako. Tukipata fursa wakati mwingine bila shaka nitakualika studioni tuweze kujua mengi zaidi na pia tusikilize comedy nyingi zaidi.
Asante sana. Sasa hata mkinipatia karoom sitakataa. Najua Nairobi kupata nyumba ya kurent ni ngumu. Karoom sitakataa.
Na mtazamaji, je, unafahamu kwamba Kenya itawakilishwa katika mchezo wa lawn ball kwenye mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola? Timu ya wachezaji wanane ni kati ya washiriki wa Kenya ambao wataelekea jijini Glasgow kwa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola. Lin Wachira na maelezo zaidi.
Mchezo wa lawn bowls ni kati ya michezo ambayo haina umaarufu mwingi hapa nchini licha ya kuwa ni mchezo ambao unashindaniwa katika michezo ya mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola. Cha mno, Kenya imekuwa ikiwakilishwa katika mchezo huu kwa zaidi ya miongo miwili. Kwenye makala ya mwaka huu, washiriki wanane wako tayari kuelekea jijini Glasgow kwa makala ya 20 ya michezo ya nchi za Jumuiya ya Madola.
A lone baller is somebody who is very consistent. He can draw a wood to the jack. There's a small white, which we call it a jack and a wood. So the more you can be consistent, the better you are.
Licha ya kuweko kwa ligi ya mchezo huu hapa nchini, ni wachache sana wanapata nafasi ya kujihusisha. Miriam Nyokabi Ndung'u ndiye nahodha wa timu hii na anakiri kuwa alijihusisha na mchezo huu kibahati tu kabla ya kuutilia maanani.
There are no basketball courts around. Really not much, just a lot of plantations, and then Limuru Country Club is the sporting place around there. So when I went there, I wasn't so much interested in golf, so I wanted to do bowls.
Mchezo wa lawn bowls ni maarufu sana nchini Scotland na Africa Kusini, ingawa timu ya Kenya ya mwaka huu inasema iko tayari kujitoa mhanga na kuboresha matokeo ya hapo awali.
I'm going all out for a medal. My eyes are on gold.
Wengi wa washiriki wa makala yaliyopita walibanduliwa kwenye robo fainali ya mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola jijini New Delhi, India. Lin Wachira, KTN Michezo.
Na tunamaliza taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh na mwenzangu,
Hezekia Njuguna.
kwaheri.